Ukimfanyia mchezo yule lazima atakumaliza, na sio wewe tu, wote sisi tutamalizika.
Mkuu, nasikia harufu ya damu, na kama unavyonijua mimi Kishingo, damu ndio kitu ninachokipenda sana. Naomba uniruhusu niende nikamwage damu.
Haiwezekani Kishingo, lazima twende wote tukafanye mashambulizi. Yule mtu ana nguvu kubwa kuliko sisi, na hilo akigundua tu kama nguvu zake ametuzidi, basi ametumaliza.
Mimi naogopa bana.
Tuondokeni, tuondokeni.
Mimi siendi bana.
Kigoda hicho, Kigoda hicho.
Jado.
Ndio.
Nadhani kaka yako kakuelezea kila kitu baina yangu mimi na yeye. Nilikuwa na ombi moja tu kwako. Unisaidie kumshauri na kumpooza kuwa sio mkali kama alivyo sasa hivi. Yaani kachachuka mithili ya pilipili. Kwa hiyo nilikuwa naomba umshauri kwamba wakati ukifika kuelezea mtoto kweli ataambiwa.
Sawa, nimekuelewa Zara. Iko swala ndo kusaidia. Maana tatizo likimsumbua kakaangu pia limenisumbua na mimi.
Ni kweli.
Na swala kuhusu mtoto wala usiwaze, mimi nitakaa naye chini bro, nitamuelekeza kuhusu hilo jambo.
Nitashukuru sana ukinisaidia.
Sawa. Kwani sasa hivi ulikuwa unaelekea wapi?
Kuna mahali tu nilikuwa naenda hapo mbele.
Nataka kuingiza mrembo.
Basi tena.
Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru. Karibu kwetu Tunduru, kijijini kwetu Tunduru.
Kwa nini tunashindwa kupambana na yule kijana? Kwani mwenyewe kuwepo. Wewe mwenyewe umeona. Mwamba akatukomalia kweli kweli. Tungefanya masiala angetupelekea moto.
Nimeutuza umchonyo saa. Mimi bwana upate bwana saa. Hii jambo sio la kidharura bwana.
Hivyo mnajua kiasi gani yule binti kwangu ana wivu. Sasa basi, jua sisi tuko nyumbani, mfumo ni ule ule, gusa ya twende usiku wa manane.
Na ubaya ubwela bwana saa.
Namtaka yule binti nimpe miono ya uzazi, yaani nimbandike. Yaani kumbe kelele zote, kumbe una kichupa eh? Naonekana kimekujaa eh? Yaani nina kiunta, nataka leo nimbandike. Sasa basi, gusa achia mpaka geto kwake.
Wachawi wabaya tena wabaya.
Shoga yangu, nywele zako nazo zina mba.
We naye ushaanza. Hebu nifumuage mimi, mambo mengine hayakuhusu.
Kuna watu wanagombana skani kukimbizana uchawi shakuwa noma.
Karibu.
Wapenda nao wanagombana.
Karibu. Salama, mambo?
Na wewe?
Nzuri. Karibu.
Siku mbili tatu.
Salama tu, karibu.
Habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba, jambo. Ehe.
Niambie.
Safi. Kwa kuja kukusalimia hapa nataka nikwambie usisahau kuhusu kile kigoda. Je, siku zimebaki chache eh?
Hamna shida.
Basi poa, haina noma. Naona unasukasuka kidogo. Sasa umeniambia mimi nije nikusuke.
Ndo tunafumua hapa, nikimaliza unakuja kunisuka.
Nasuka mpaka Mungu apende.
Haya, poa bwana.
Haya basi mimi naenda.
Haya, sawa, karibu.
Haya poa.
Ah, Ibra.
Yani ndio shakuwa noma, wana kigoda unaleta ushenzi. E Mungu Baba jalie Mwokozi.
Hakika sikutegemea kama ungekuwa na moyo mzuri kiasi hicho. Acha tu nikwambie tu asante.
Asante sana kwa msaada wako.
Hilo wala halina shida. Unajua si binadamu eh? Kwa sijui mi kesho nitakwama wapi, nani atakayekuwa msaada wangu.
Haya, karibu.
Na
Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru.
Yaani kusema kweli saa, ni kitu vinakuja kizalula bana saa, na sisi tumekuja kizalula bana saa. Na umevaa nguo zako za msiba bana saa, na leo msiba utakuwa kwenu bana shobo.
Sisi ni wazee wa shari. Kokote utakapotuona basi ujue lazima kiwake.
Nimeamunya bana.
Zuchu, Lambalamba, mfumo umebadilika kidogo, tondokeni.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Kwani unaniona fara kunitafuta mpaka shida hela, mpaka uwe una njaa ndo unanikumbukaga nikiwa na shida zangu, meseji ujibu simu pokei kabisa, ukinitafuta wewe eti baby vocha imeisha, takia hata tuonane, unataka mia mara tu, ukinicheki usiku wa manane eti umeishiwa ruku, nikituma pesa unauchuna, semi hata umeiona, basi hapo tutakutana mpaka uwe na shida tena, unaniona zezeta, ushaniona zuzu, sikupi tena pesa mpaka unipe kitundu. Ah, hiyo pesa sasa utaifata geto. Yaani hiyo pesa ukitaka utaifata gesti, utaifata roji, utaifata geto. Yaani utaifata geto. Hiyo mchumba hiyo kakuzingua namna gani vipi si unajua?
Hapo unyama mwanangu.
Oya, sikia. Umesikia mwanangu? Kuna jambo mwanangu najua linanichanganya yani. Sina hadi kuelewa.
Jambo gani linakuchanganya mwanangu?
Unajua kuna kitu sikielewi. Yule mtoto mibudu vipi kwanza simuelewi mwanangu, yani kila kitu anachokisema ujue kama kinatokea tokea, ujue hapa maskani sielewi toka hizi siku chache hizi naona mazinzongo yani.
Kama tukio alilofanya juzi hapo mwanangu, kuzungumzia chawi hapa anatokea ule bibi hapa tunaanza kutilishana. Wa ilikuwa so poa mzee baba.
Kanichanganya kinoma yani mwanangu. Siku ya kwanza mimi nikajua labda ile namna gani vipi ndo mapuga ndo anaingia. Hii nashangaa tena siku ya pili kapita ule kijana. Si unajua anaanza kuongea ongea mambo yake. Yaani hivyo vitu vinanichanganya kweli, yani usiku silali yani noma yani.
Ule mtoto usikute namna moja moja nyingine hivi unakuta labda pengine ana mizimu huko ya ukoo wao, alafu labda pengine anahitajika awe mganga, alafu ndo namna gani vipi anatuletea zeshen si masela kijiweni chetu. Maana kila anapokuwa yeye tu mambo yani mazingizongo yanakuwa mengi kichizi yani.
Hapo ndio hicho kitu ninachojiuliza sana. Yaani akiwepo yeye mtoto mibudu unajua. Akiwepo yeye ndio mazingizongo yanatokea. Sasa mimi mpaka kuna muda anashinda kuelewa, atukimbizisha masela maskani hapa. Yule kizee sijui nani. Si unajua? Sawa nishawahi kumuona na kibibi fulani kinakaa pale ndio unasema bibi yake mgeni yule.
Yule bibi yake.
Huyo ndo bibi yake mwenyewe kabisa, si ndo bibi yake, si namna gani vipi, yani mimi sielewi. Sababu haiwezekani atutokee tu hapa from nowhere, yani kuleta mada ya kichawi tu, yani anatokea yeye yule bibi. Sasa kama sio bibi yake nini? Au pengine labda ana uhusiano kwenye ukoo, yani ule mchizi ule mwanetu ule kama vipi ule Oa, tumkatae.
Simuelewi yani, yani sasa hivi yani sasa hivi si kawaja anafagilia mademu. Sasa hivi anaongea hamna kupendeza, piga koti lako, si unajua koti lako kama hili la kiuchizi. Unapendeza pendeza nini?
Sikia, Umeona juzi kati hapo? Oa juzi kati si ndio nimekutana na yule jamaa mgeni yule ambaye bibi yake ndio huyu huyu aliyotutokea naye. Kaanza kukimbizana hapa. Oa akatokea na kwambia eti yeye haelewi, eti anaota mara mimi naota ndoto za ajabu ajabu, sielewi.
Anamwambia nani mada zake na wewe usimsikilize kwanza, tusikilize wachawi unajua.
Analeta kwangu mimi mwisho wa siku
Mtoto wa nyoka ujue nyoka, ujue unajua bibi yake upande gani wewe.
Ndio maana mimi nikamtiririsha mwanangu, yani nikamwona yeye vipi unatuletea sanaa mwanangu, unatuleteaje sanaa kwenye jumba la sanaa? Yaani si wenyewe ndio BASATA hao hao, afu natuletea sanaa.
Ah, chukulia poa.
Mimi nikamtiririsha.
Anachukulia poa.
Nikamwambia wewe mwenyewe kwenu ndio wachawi wenyewe. Bibi yako kila siku analoga hapo.
Hauna dawa. Ndio kila masaa namuelekeza. Hauna bangi hapa.
Hapa hapa bange sina. Labda kama vipi
Hapa kuna kila changu bwana, jana nimemfukua mtu bwana, hasa unajua kaita mapepe kaita dharau. Kuna kila changu hapa. Kama vipi tuingie bondeni basi chini kule tukachukue
baridi tuingie kati hapo.
Mdogo wangu, tambua tumezaliwa wawili tu, na mimi ndo nakutegemea wewe. We huna mtu mwingine unamtegemea zaidi ya mimi, tunategemeana. Unadhani we unavyong'ang'ania kubaki hapa kijijini watakuua? Isitoshe yule bibi ni mchawi, kijiji kizima anajulikana. Mimi mwenyewe yule bibi namuogopa, nikikutana naye nampigia magoti. We hutaki kuelewa, hutaki kusikia kweli? Mdogo wangu, mimi nakupenda. Ninachokiona hapa, toroka hapa kijijini, nenda kijiji cha pili kakae, si unanielewa?
Dada, hivi unafikiri mimi naweza nikatoroka nikakuacha wewe peke yako hapa nyumbani? Nawezaje nikakuacha hali ya kuwa wewe upo na hali hiyo?
Hii hali mdogo wangu isikutishe. Mimi nitapambana, nitajikaza mdogo wangu, ili mradi mimi nijue mdogo wangu wewe hupo, na nikiona hali imezidi nitakufuata huko huko, utanisaidia, mimi nitarudi hapa nyumbani. Na kuomba mdogo wangu, ingia ndani hivi ninavyomaliza hapa kuongea, fungasha mabegi yako nikutoroshe mdogo wangu hapa, ondoka. Nakupenda mdogo wangu, tambua.
Dada tu utanisamehe, yaani utanisamehe kwa kutokukusikiliza wewe. Mi siwezi nikaenda popote na nikakuacha wewe peke yako hapa. Kama huyo bibi anataka kuniua, aje aniulie hapa hapa nyumbani na wewe mwenyewe ukiwa unashuhudia. Mi nimesema siondoki dada.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Mungu huyu.
Mamo, mamo, mamo.
Nisikwambie leo katika kijiji leo kuna mazito yanaenda kutokea. Yule mganga yule mwenye mkuu anaenda kumfufua mtu makaburini. Fanya kama unaona udugu wangu, leo kuna mazito.
Usiniambie.
Yaani hapo unavyoona nikiwasikia wanapita tu huko na mimi huyo.
Mimi mwenyewe ninaanza kuvaa niondoke.
Wewe. Yaani hata ujionie huruma na hiyo hali yako.
Sasa hii hali inahusiana nini?
Mjamzito huo unaenda huko. Sasa wewe toka lini mjamzito kaenda makaburini?
Ushaanza wewe. Kwa nini sitembee? Nikaige hapa hapa kwa sababu nina mimba. Mbona kula na kula, kazi zingine nafanya, ila kwenda makaburini kuna uchuo gani kule? Nikienda makaburini namwacha mtoto kule.
Yaani wewe dada unakuwaga mbishi wewe.
Hebu tuondoke zetu sisi.
Kuna watu wanagombana skani kukimbizana uchawi shakuwa noma KIGODA. Wapenda nao wanagombana wale wanaopendana wale.
Muongo, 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 Mwongo. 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 Mwongo.
Wachawi ni watu wabaya sana, umeelewa vizuri? Na leo tuko hapa kwa kazi moja tu ya kutoa yale mausausa yote ambayo yalikuwa yakiendelea. Na kama hamjui, hapa mnaona kuna watu wamelala, wengine wamelala kwa kudura za Mwenyezi Mungu, lakini kuna wengine wamelala hapa kwa choyo za binadamu wenzao. Ndio maana nasema binadamu si wa kumwamini. Sawa? Tunachokwenda kukitoa hapa, msije mkaogopa. Umeelewa?
Leo mambo, leo mambo, leo mambo, mambo, oh mambo, oh mambo, ah mambo, leo mambo, leo mambo, leo mambo, leo mambo, ah mambo, eh mambo.
Usembe uko wapi? Usembe uko wapi?
Oh mambo, ah mambo, leo mambo, leo mambo, leo mambo, ah mambo, oh mambo, ah mambo, oh mambo, ah mambo, leo mambo, ah mambo, leo mambo, ah mambo, ye mama, ah mama we, oh mambo, ah mambo, yo mambo, ah mambo, yo mambo, ah mambo, ye mambo, ah mambo, ye mambo, yo mambo, leo mambo, leo mambo, leo mambo, ah mambo, oh mambo.
Kigoda hicho, kigoda hicho,